Ya mtu atakayofedheheshwa mbele ya Mwenyezi Mungu kama watoto aliowazaa kusimama siku ya Kiyama kukutolea ushahidi wa maangamizi wa mzazi wao kwa kutowapa elimu ya dini. Hapa duniani ni mpito tu, lakini hakuna fedheha kubwa kama siku ya Kiyama mtoto wako kusimama, Rabbi, adhabu unanipangia mimi sistahili, kwa sababu baba yangu mama yangu hakunisihimiza katika swala nini la kusoma. Kwa hiyo jambo hili tuliangalie. Mimi binafsi nimeanza kuchukua hatua za kuishawishi serikali, ikiwezekana hatua hizi ziende mpaka wizara inayohusika, kwamba watoto kwa siku za Jumamosi na Jumapili kwa kweli waachwe, wasihusishwe na masuala ya elimu, kwa sababu ni watu wenye imani zao, wapate fursa ya kujifunza mambo ya imani zao. Jumatatu inatosha, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, wote tumesoma hivyo. Enzi hizo tumesoma hivyo. Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, mwisho tumesoma hivyo. Na kuna maprofesa nchi hii hawa mpaka kujafikia hatua Jumamosi, Jumapili, kwa elimu ipi? Elimu ipi jamani? Kwa hiyo ninakuombeni msije mkatutia aibu kama tulivyoitia aibu serikali na viongozi waliotetea suala la hijabu kwa Waislamu makazini na mashuleni. Leo hii watoto wengi wa Kiislamu, pamoja na kwamba ni jambo lipo kwenye sheria ya nchi, kuna waalimu Waislamu wanaenda kufundisha vichwa wazi, kuna watumishi wa serikali Waislamu wanaenda kazini vichwa wazi na vimini, kuna watoto wa Kiislamu wa kike wanakwenda shuleni vichwa wazi. Sasa nini maana yake kudai sheria ya Mungu ifanye kazi? Maana yake nini? Kwa hiyo vitu vya namna hii ninakuombeni sana ndugu zangu, tuangalie ya baadaye. Na siku hizi hakuna kusoma kwa mtu kupata ajira. Soma usomavyo. Kuna watu wako mitaani humu na PhD. Ukitaka kujua kama ulifuatilia masuala mchakato wa wagombea kwenye vyombo vya habari, utaona watu jinsi wanavyobahatisha angalau wanaweza kupata kaubunge, ikawa ni sababu ya kuendesha nini maisha yake. Anakwambia ana masters, ana PhD, sijui ana nini, lakini hana kazi. Miaka 30 mtoto yupo katika swala la masomo, masuala ya dini hajui. Hii ni dhima, tutakwenda kumjibu Mwenyezi Mungu. Sasa swala la watoto ni amana. Mwenyezi Mungu amekupa watoto hukumuomba. Hakuna aliozaliwa na mtoto, hakuna aliozaliwa na mtoto, ila Mungu amekupangia wewe. Baada ya kuwa mtu mzima, Mungu anakupangia, nakupa watu hawa watano kama amana, itunze, ilee, unirejeshee, au nitakapokuja kuichukua niikute kama nilivyokupa. Mtoto amezaliwa hana kovu, mtoto anazaliwa hana ulemavu, mtoto anazaliwa hana dhambi yoyote. Wewe ulipewa dhamana ya kusimamia mtoto, ndiyo hujui ibada yake, hujui kula kwake, hujui uchamungu wake. Wewe kwa dhamana hiyo lazima utakwenda kujibu mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo swala la kusoma hili jambo ni muhimu sana. Kwa hiyo tunataraji kwamba kuwaona kina baba mtahudhuria kwenye darasa zetu, na pia kina mama mtahudhuria kwenye darasa zenu. Tunaombeni wote kama mlivyo, muhakikishe mnahudhuria madrasa, mje msome. Tumeelewana vizuri? Mmenielewa vizuri? Kama mmekwisha elimika, hamna shida juu ya jambo hilo, njooni mtusaidie kuelimisha wenzenu. Nyinyi kina mama ndio mna mamufti wengi huko kuliko kina baba. Nilikuja kuulizwa siku moja na nilizungumza msikitini, mama mmoja kazi yake ilikuwa sio wa majengo, lakini maeneo ya Ndalandala huko, kuna mama mmoja kazi yake ilikuwa akifa mtu anaaminika sana kwa sababu ya ile tabia kuwa ni muoshaji mzuri, mkata sanda mzuri, basi wakajua kila kitu yeye anakifahamu. Sasa ilikuwa kila mama akifiwa na mme wake, zile nguo zote atakazozivaa akiwa wakati wa eda au akijifungua, zile nguo zote alizokuwa akizivaa wakati wa 40 zinatakiwa zote zikatwaharishwe kwa dua maalum, na hatakiwi huyo mama kuvaa mpaka zile nguo zifanye nini? Zisomewe dua na ndio ziingie ndani, na watu wakawa wanatii hivyo. Haya, mama akifiwa na mme wake, marufuku eda yote alale chini mpaka eda iishe, si ndio hivyo? Ndivyo sivyo? Na mtu akikutwa amelala kitandani, subhanallah, hivi huyu ana raha gani huyu? Nani aliyosema maneno haya? Sasa kuna kwenye jamii yenu nyinyi kina mama kuna tabia ya kudanganyana sana. Someni ili mjue wenyewe, yawasaidie wenyewe kwenye mambo ya dini yenu. Msitake watu fulani hivi wasome halafu wawe kazi yao ni kuja kuwa wanawaambia nyinyi. Ndio maana mnapoteshwa mambo mengi. Sasa wewe ulisikia wapi kuna dua ya kuosha, ya kufua nguo? Mmesikia wapi wazee habari hizi? Na wewe baba, mke wako ajifungua, anakuja anaambiwa hizi nguo mpaka zitoharishwe hizi, na wewe unaandaa nguo za mke wako zitoharishwe, umeatoa wapi? Ni vitu vya ajabu. Kwa hiyo tunakuombeni msome kwa mazingira hayo. Nasema haya kwa uwazi zaidi ili yawaumize muone umuhimu wa kusoma. Lakini tutakuwa tunatoa zawadi kwa muhudhuriaji mzuri. Tutakuwa na attendance. Yule mtu ambaye atakayehudhuria mwezi mzima kila siku za darasa bila kutoroka hata siku moja, ataandaliwa zawadi nzuri sana. Lakini pia tutapanga siku ya kilele cha masomo kama ilivyokuwa zamani, kwamba madrasa hii baada ya miezi kadhaa wanafunzi wapate fursa ya kufanya nini? Maonyesho ya masomo yao wao kwa wao, sio kwamba tutateta kina baba watu kuja kusikiliza, nyinyi kwa nyinyi na mashehe zenu, namna mlivyoendelea katika masuala ya udhu, masuala ya kuoga, masuala ya ibada na mambo mengine. Tutakuwa tuna siku ya namna hiyo, na siku hiyo tutakuwa tunafanya sherehe maalum na kuombea dua wazazi wetu. Kwa hiyo swala la kusoma ni jambo la wajibu. Nafikiri tumeelewana vizuri. Wangapi mnaniahidi mtashiriki darasa hizo? Inshallah Mwenyezi Mungu akupeni kila la kheri. Lakini kuhusu Ijumaa na ibada, naombeni kina baba. Bahati nzuri hapa hizi sura tunaonana msikitini, sina la kusema hapa. Hawa kina baba wote, hata kama adhuhuri atapokuwa hayupo msikitini, anaweza kuwepo la asri au nini au magharibi, wote hawa wanawafahamu, tunasali nao. Kina mama, sijui ndio mmejikatia tamaa, kwa sababu hata Ijumaa mnashindwa kuja msikitini. Na kuombeni kuanzia Ijumaa hii, kila ambaye aliyekuwa hana wazo la kuja kuswali japo mara moja kwa hiyo Ijumaa, basi nahitaji kina mama wote. Kama hakuna sababu za sheria za kufanya usije, basi lazima uje wapi? Msikitini. Uje usikilize hutuba za Ijumaa, uje usikilize mawaidha, utaondoka na kitu hata hichi kimoja, kama sio kwenye hutuba basi ni kwenye nini? Kwenye mawaidha. Haiwezekani kama kina mama mnakuja tu msikitini kama wiki hii, sadaka za kina mama shilingi 20,000 na ngapi sio? 20?
Shilingi 28,700 kina mama. Halafu mkiangaliwa mlivyo kila mmoja, tunakuja kwenye swala la uchumi, niunganishe hapo hapo. Tukiangaliana Waislamu, jambo la tatu ni swala la uchumi. Tukiangaliana Waislamu mmoja mmoja, tuna maisha mazuri. Hatujafikia hatua kati yetu ya kufikia hatua mtu akose mlo hata mmoja kwa kutwa. Hatujafikia hatua hiyo. Angalau hukula pilau, lakini hata muhogo utafanya nini? Utatafuna, si umekula? Lakini tunavyotoka mitaani kwenda kwenye shughuli mbalimbali, tukitazamana kwa mmoja mmoja, tuna maisha mazuri. Lakini ukiangalia Uislamu umechoka. Waislamu wananona, Uislamu umefanya nini? Umechoka, kwa sababu ya ubakhili wetu. Leo hii kwa ushawishi tunaofanya watu kuchangia harakati za maendeleo, angalia msikiti ulivyo. Hivi nyinyi hata mitaani huko hamsikii watu wanavyosema vizuri sasa msikiti wetu? Hamsikii? Naam. Kuna walikuwa wanasema hela zimetoka Uarabuni, kuna walikuwa wanasema, yani ndivyo ilivyo. Hawa labda ni watu wanani wa Al-Qaeda hawa. Hawa nini IC nini hawa Waislamu hawa?
IC.
IC ndio wanawapa hela, kwa sababu Waislamu hawezi kufanya hivi.
OIC.
Tumeshakatiwa mpaka nini tamaa. Leo hii tukienda kwa kila mmoja kati yetu hapa, ukiangalia hii makochi zake au sofa zake sebuleni anapolala ni mahala pazuri sana. Kila wakati mtu anadeki, kila wakati mtu anafuta vumbi. Lakini mnakuja siku ya Ijumaa mnakosalia mahala kuna vumbi. Haliwaumi wala haliwashughulishi. Kamati ya kina mama, naomba mpange ratiba. Mpange ratiba ya usafi kwa kina mama kila siku kwa mujibu mitani minne, siku ni ngapi za wiki? Siku ni ngapi? Siku 7. Kwa hiyo kama siku ni 7, ina maana kila siku moja mtaa uwe una nafasi ya kuja kufanya nini? Usafi msikitini. Sio dhambi. Hapa huwa wanakuja kufanya usafi, AIC wanafanya usafi kule KKT Ndala na Koeshi, watu wazima, wengine maafisa wa jeshi, wengine viongozi, watu wazima wanafajia, wanazamu. Ukija kufanya usafi msikitini, ndio unanawirisha kaburi lako, unapendezesha mambo yako. Kwa hiyo nitaomba ratiba hiyo ipangwe na watu waje wafanye usafi msikitini. Lakini pia mkijitokeza kina mama wote katika harakati za ibada msikitini na Waislamu tukashiriki pamoja kuchangia maendeleo ya msikiti, tutapiga hatua kubwa zaidi. Tunahitaji tutoe elimu bora, tunaitoa wapi kama watu hatuna uwezo wa kulipa walimu wazuri? Kwa hiyo tulikubaliana katika mkutano wetu mkuu wa Waislamu kwamba kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 8 kila Muislamu baba na Muislamu mama, haijalishi ni mke na mme, kwa sababu sensa yetu ni ya Waislamu 529, Waislamu wa eneo la Majengo na Kambarage. Kwa hiyo ile sensa tathmini ilichukuliwa kwa idadi ya hawa watu 520 na ngapi? 29. Kwa hiyo baba anatakiwa achangie shilingi 3,000, mama achangie shilingi 3,000 kwa kila mwezi kwa ajili ya kuboresha maendeleo ya dini yetu katika msikiti wetu wa Majengo na Kambarage. Ni fedha ya kawaida sana. Ni fedha ya kawaida sana, na ule ukawaida mtaona baadaye. Lakini kimsingi ni kwamba tunakuja kutoa taarifa. Haya ndiyo tuliyokubaliana kuanzia mwezi wa 8, kila Muislamu anatakiwa achangie shilingi 3,000 msikitini. Na fedha hiyo unaileta msikitini, unamkabidhi mweka hazina wa nini wa msikiti. Mweka hazina wa msikiti, kipindi kikifika, atatoa ratiba yake, siku na muda ambao atakayekuwepo wapi ofisini.
Hatuwezi kuwatuma tena viongozi kuja mitaani kufuatilia fedha hizi, kwa sababu mna tabia, wengine mna tabia mbaya. Anakuja mtu, leo sina, naomba unitembelee baadaye. Baadaye anakuja, leo sina, naomba uje kesho. Kesho akija, naomba uje jioni. Baba, imekuwa deni, si hiari yangu. Mwisho yote anakuwa haya. Matokeo yake wala usinifate tena. Sasa viongozi tunaowatuma inafikia hatua wanashindwa kufanya mambo yao ya binafsi kwa sababu ya kufuatilia nini? Michango. Sasa kwa kila Muislamu anayejali anatakiwa mwenyewe alete wapi? Msikitini. Mlikwenda kule nani wapi kule?
NIDA.
NIDA kufuatilia namba za vitambulisho vya uraia. Mlipelekwa na nani? Si mlikwenda wenyewe? Unakwenda leo unaambiwa namba yako haipo, labda uje wiki ijayo. Wiki ijayo unakwenda namba yako bado, urejee tena. Watu wamekwenda karibia hata shilingi 20,000 30,000 zimekwisha kwenda wapi? NIDA. Sasa itakuwa wewe hapa Jom ushindwe kwenda hapo msikitini, utakuwa umefanya kusudi. Kwa hiyo usipoitoa fedha yako kwa kufata utaratibu, ukiacha kutoa mwezi fulani, ina maana hela yako unafanya nini? Unailimbikiza. Vyovyote iwavyo, tutakudai hata siku umefiwa, siku umekufa, kwa sababu ni makubaliano ya nini? Ya Waislamu. Na jambo lolote linalopitishwa na Uislamu ni sheria. Mtume anasema man la yahtamu bi amri almuslimina falaysa minhum, mtu yoyote asiyoyapa umuhimu mambo ya Waislamu waliokubaliana, basi sio katika wao. Kwa hiyo hata kama mtu atakufa ni muumini wa Majengo na Kambarage, tukiangalia marehemu alikuwa hajatoa miezi miwili, kama jinsi anavyolipiwa saumu ya Ramadhani ambayo hakufunga, basi na deni lake familia mna wajibu wa nini? Wa kulipa. Siku tunaposema pale, jamani, kabla tujaswalia jeneza, tunaomba wanayemdai marehemu wajitokeze ili familia walipe. Uongozi wa msikiti, mweka hazina atasimama kwa niaba ya msikiti asema Uislamu unamdai marehemu shilingi 1000 kadhaa, na lazima familia ifanye nini? Ilipe. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo tumekubaliana hivyo, na haya yanatakiwa atekelezeke. Tumezungumza mambo matatu kwa kirefu sana. Tunaomba tuungane mkono. Mimi fahari yangu ni nyinyi, na bila shaka na nyinyi fahari yenu ni nani? Ni mimi. Ukiona jambo ukaona imamu wako na timu nzima hii imekuja, unaona tumejali. Sawa? Kwa hiyo kuitikiana ni jambo zuri. Kuitikiana ni jambo zuri katika mambo ya dini. Sasa naomba kila mmoja ashike namba yake. Kiongozi mwingine wa mtaa amekuja, kila mmoja ashike simu yake, toa namba yako mwana. Kila mmoja, kina baba, toeni simu zenu, muandike namba ya Murshid, ili pakitokea tatizo lile tulilolisema mtafanya mawasiliano na yeye moja kwa moja. Kila mmoja atoe simu na asikilize namba zinazotajwa. Anza kutaja mwana.
0757
0757, andika 0757 0757. Tayari?
74
74
98
98
mwisho 10.
mwisho 10. Rudia tena
0757
0757
74
74
98
98 10 mwisho.
10.
Kwa hiyo namba hiyo andikeni Murshidi Matuba. Murshidi Matuba, andika hivyo. Murshidi Matuba.
Siwezi kutaja mazao.
Sasa nani? Sasa hizo ni nyingi sana.
Tayari mmekushaandika eh? Tayari mmeshaandika Murshid Matuba tayari eh? Sasa changamoto hii sasa inakuja eh? Changamoto nilitoe kwenu. Niliposema hapa kila mmoja atoe simu yake andike namba, nimeona wote mmeshughulishwa na kutoa nini? Simu, na wote mmeandika namba, si ndivyo? Hivi hizi namba zinakaaga bila vocha? Mnawekaga vocha hamweki? Mnaweka kwa mwezi, mnaweka mara ngapi? Mara moja.
Mara nyingi.
Mara nyingi. Kwa wastani kama shilingi laki ngapi kwa mwezi? Hata 50,000 au 30 kwa mwezi. Sasa 30,000 kwa mwezi kwa ajili ya tu halo, hamjambo, hatujambo, mambo poa, na 3,000 kwa ajili ya dini, zipi kubwa zaidi? Naam, inawezekana 30,000 ikawa kubwa kuliko ngapi? Kwa hiyo tunawaombeni mchango huu kuanzia tarehe 1 unaanza. Nimalizie kabla siya Sheikh Zaidi amesema anatangazwa hapa, nimalizie kutoa shukurani kwenu. Kwa kweli Mungu shahidi, Waislamu wa mtaa Bibi Khadija mmeitikia vizuri sana, mmejitokeza na mahudhurio hayajatokea mtaa wowote tangu tumeanza. Sijui kesho itakuwaje. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Mnanipa faraja sana. Sheikh, uliniandika mtaa gani?
Abi Khadija.
Na mimi ni muumini wa mtaa, si mnakumbuka hivyo? Kwa hiyo mtaa wetu safi sana. Mwalimu Zaidi kule alijisifia akamwambia na katibu, njoo na makaratasi nyingi kwa sababu kule mahudhurio atakuwa nyomi.
Nyomi.
Kwenda watu wa kufika hata 40, 30 tu wakufika. Lakini mtaa Bi Khadija kwa kweli hongereni sana. Mmenifanya niondoke kifua mbele leo.
Hata sisi pia tumefurahi sana, tumefurahi sana kwa kutupa mawaidha.
Naam. Inshallah tunashukuru. Lakini niseme kwamba katika siku hizi 5 za masomo kwa kina mama,
Hesabu hapo ngapi? Mahudhurio hesabu hapo.
Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, siku ngapi? 4, si ndivyo? Mimi nitaomba kwenu niwe na kipindi kimoja tu cha kila siku ya Alhamisi kwa ajili ya nini? Ya muhadhara tu, sawa? Kwa ajili ya mawaidha tu.
Saa ngapi Alhamisi?
Baada ya swala lasri.
Ngoja kwanza. Naam.
Wanauza saa ngapi Alhamisi?
Darsa kawaida si baada ya alasiri. Kama darsa kawaida ni baada ya alasiri, ina maana hata siku ya mawaidha Alhamisi itakuwa ni hiyo hiyo baada ya alasiri. Tuje tuambiane mambo ya kujichanganya akili mpaka mtu uondoke umechanganyikiwa. Hakuna kutoa mawaidha kutoka mtu amecheka. Tunatoa mawaidha mtu kutoka hajui hata mlango uko wapi. Kwa sababu bila hayo tukiambiana tu mambo ya pepo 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 tuna relax tu. Lakini lazima tuambiane mambo yale ya hakika ili tuweze kufaulu. Sasa ni muombe Sheikh Zaidi atoe tangazo lake inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi ndo nilianza kuwapongezeni, sawa? Japo shekhe kapitia humo humo. Mimi sikuwa na wivu, niliwapongezeni mapema tu kabla mjaongezeka. Hongereni, ila upande wa kina baba bado wamewaangusha sana.
Yaani tuseme kwamba kina baba katika mahudhurio ya leo, Sheikh, tuseme kweli, mtaa upi uliokuja na kina baba hivi? Mpaka wengine nilikuwa nauliza hivi, nyinyi kina baba hamna wazee huko nyumbani? Sikuwa nauliza hayo.
Kina mama.
Viongozi kina mama, si mnakumbuka? Ina maana mtaa mzima kwenye kundi la kina mama wote hawa, kina baba ndio hawa. Inshallah bwana.
Siku ya kikao cha mtaa Othman kina baba walikuwa 15. Sasa hapa kuna 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 kwisha.
Sheikh unasema katibu, unasikia?
Kina mama alhamdulillah.
Sasa kina mama, na matangazo mafupi kabla ya kikao kijafungwa. Kwanza, wale ambao huwa hawapati message za msikitini wanyoshe mikono juu, kwamba message wenyewe huwa wanazisikia tu kwa watu. Nasema hey, mama wanaalikana wenyewe, sisi washatutoa. Wanyoshe mikono juu. Basi wale wote ambao hampati message, umuone katibu hapa, waandike majina na namba zao za simu, ataniletea ni waorodheshe kwenye message. Na wale ambao hawajasajiliwa kwenye kitabu cha waumini kule msikitini wanyoshe mikono pia. Kwa hiyo katibu utaandika huyu hajasajiliwa hata kwenye kitabu, unaandika majina yako, utaniletea kule tuwaorodheshe. Kwa sababu gani? Kama alivyozungumza shekhe hapa, utakapompigia simu murshid kwamba una tatizo, yeye atakuangalia kwenye kitabu umo, usipokuwemo kwa kweli ni shughuli. Wengine wana mifano hai wanao wanaijua, yaani sio utani. Kama wewe kwenye daftari la msikiti haumo, msikiti haukutambui, yaani sio kama umetolewa kwenye Uislamu, wewe ni Muislamu, lakini huwezi kuwashughulisha viongozi wa msikiti wakaja kwenye jambo lao wakati wewe haushughulishi na mambo ya Mungu na Mtume. Mahusiano yetu sisi na nyinyi ni dini. Wote kila mmoja katoka alikotoka. Tumejiwania hapa Shinyanga, wengine hapa wa Tanga, wa Arusha, wa Bukoba, wa Kigoma, wa Ngara, wa wapi, wamo huko. Wengine wametoka Dubai, wapo hapa. Kinachotuunganisha sisi ni la ilaha illa Allah. Ule msikiti unaotuunganisha sisi kwa kitu kimoja. Sasa ule msikiti unapokuita kwenye vikao kama hivi, wewe hudhurii, ujihusishi, alafu siku umepata jambo unaanza sasa kuwashughulisha watu na masimu, watu wache shughuli zao eti waje kwako. Na unakaa kwa mbona si hakuja, si bali kwa kwako. Mimi maskini hata kuja. Maneno mengi unasema vijana sema chonga sana. Kumbe makosa ni ya kwako wewe mwenyewe. Tujitahidi ndugu zangu, kama una udhuru, message inakuja, jibu pale pale. Unapoletewa message una kikao, kama una udhuru wa lillahi taala, jibu pale pale, nina udhuru shehe wangu, ninashukuru nimepata ujumbe. Lakini unapokaa kimya, maana yake nini? Ni kwamba umedharau. Sasa siku yakikukuta usiwashughulishe, na sisi tuna shughuli zetu pia vile vile. Sio sisi ndio tuje nyumbani kwako, si una harusi, una msiba. Hakuna kulazimishana kwenye mambo hayo. Tushirikiane pamoja, tuishi kama ndugu. Sawa ndugu zangu, na wanasema kila mmoja ajiorodheshe, mujulikane, na yote tunayokubaliana tuyatekeleze, ndio Uislamu. Na tutakuwa na mikutano mikuu ya Waislamu wote ya pamoja kila tarehe, kila baada ya miezi mitatu kule msikitini, mitaa yote kuja kupeana taarifa, hata hizo hela zenu mnazochanga tumepata shilingi ngapi, mtaa gani wametoa nyingi, mtaa gani hawakutoa, wenyewe wababe na majina tutakuwa tunatumiana kwenye simu, unaandikwa fulani bana hakutoa, Lugumya fulani ni Lugumya, lakini anavuta fegi sana paki nzima kutwa hata vocha anasema mama fegi, anavuta fegi zamani, kama kuna wavutaji sana sana kina baba. Kuna wengine hapa kati mama anasema bana tuone msikiti mwingine alilala hapo, kwa sababu akatajwa majina tunawajua. Kwa hiyo tujitahidi kina mama, kina baba tuhudhurie kwenye vikao. Tukiitana hata wakati mwingine mahudhurio yawe makubwa. Kila baada ya mikutano mikuu ya msikitini tutakuwa tunafanya mikutano ya mitaani. Tunapitisha maazimio yale ambayo tumezungumza kwenye mikutano mikuu. Kwa hiyo matangazo yangu ni hayo. Tunaomba wale wote ambao hawajaorodheshwa, hawapati message, wampe namba zao sasa hivi, katibu andike, na kama kwenye kitabu haumo uandike pale, uorodheshe kwenye kitabu. Semeni.